Kule alikokaa yule Msomali anajua kwamba kule nako kuna ukabaji ile mbaya.
Mm.
Sijui yule Msomali alikuwa anajiamini nini yule Babu Sefu.
Mm.
Haya, basi sasa nimekaa kwenye daraja chini, daraja linatokea kule ili wanaotoka station ndo tunawao. Hapa nje kuna biashara biashara hapa.
Mm.
Nimekaa saa 12 hiyo naingia ingia kiza tena kinaanza kuingia. Mara yule Bunju anambia ola, huyo anakuja huyo. Angalia Somali anakuja.
Sauti kidogo hapo.
Huyu mtu anakuja, huyu inakuwaje? Bunju namuuliza Bunju vipi? Anaambia wewe Mudi wewe. Yaani wao wewe, wala usiogope. Huyu mimi naruka naye mimi tu, weka kando tu gadi. Weka ga, wewe angalia tu.
Gari. Eh.
Basi kweli bwana. Haya, kafanya kama anampisha hivi. Msomali naye anakwenda hivi, basi naomba Babu Sefu aligeuka na hii.
Moja.
Nasikia tu chini. Mimi ile kuona ile mambo ya jela kule ikawa kama nimeshikwa na uwanzi basi.
Bumbuazi
Pale pale akazama kuzama, mimi nikarudi nyuma. Sasa wakina mama kule wameona, aibo, aibo ma, tini ma. Yule kazama mkafokoa, akatoa hela akatia mfukoni, kibegi kile mkamvua, geuza huku nikamfokoa nini. Namuuliza Bunju, wapi sasa tunakwenda? Anambia huku huku watu wanakohoa wanakupigia kelele. Tunarudi zetu. Basomali mani haya. Ya tubula tu Masomali haya siniksi man. Sasa wale mama wanatusikia sisi tuongea kiko.
kikosa.
Wale mama wenyewe wakabidi wanyamaze kimya yani. Basi tukapita pale pale kwa wale mama. Kuna kijinjia kimoja kimepigwa lami chembamba hivi. Tukapita hicho kijinjia vya tumekwenda zetu mpaka nyumbani geto kwa ule Bunju ule. Kuingia ndani mule, fungua nini, kuta simu mle ndani, au sio bwana? Kulikuwa na vitu vitu vyake mwenyewe, pasipoti nini. Kaangalia mle ndani starter yake yule, manake wanaishi South Africa wanatumia starter wale. Bunju namuuliza, wewe unamjua Msomali anapokaa? Anambia mimi napajua anapokaa Msomali. Nikamwambia sasa sikiliza, jua kuwa kwamba tumeshafanya hivi, lakini unavyoona hivi vitu hivi vitu muhimu, pasipoti, starter, vitambulisho, vitu vingi tu pale, au sio bwana Maalim Seif? Mimi najua mimi roho inaniuma kutokana na yule pia ni mkimbizi kama mimi.
Kama wewe
Sasa naambia sasa inakuwaje hii? Naambia poa tu, ngoja kiingie kiza hichi. Sasa mimi nataka wewe ukanionyeshe hapa wanapokaa hawa wa Somalia. Inakuwaje? Naambia mimi ukinionyesha unapokaa, mimi hivi vitu nitaenda kuviangusha pale pale. Alafu ndo twende zetu. Hao ndugu zetu vile vile, sio si ni kama wao hao.
wakimbizi. Na wakati huo mlikuta kuna randi ngapi mle labda kwenye mfuko ile?
Kwenye ule mfuko ule wa Msomali ule kulikuwa na kama randi 2000 tu mle ndani, na simu, kwa na simu mbili.
Eh, yani randi 2000. Eh. Eh.
Umeona bwana, alafu na vitambulisho vyake, yani vyote viko mule.
Mm.
Pasipoti yake ya Kisomali, status, yani vitu vingi tu alikuwa navyo yule jamaa mle ndani. Na vile vile tulikuta nini, pete ya harusi, Pete moja hii ringi.
Mm. Mm. Mm.
Nadhani alikuwa na mkewe.
Mm.
Kuta mle ndani ya mfuko mle. Basi kurudi nyumbani kwa ule Bunju bwana, tumetulia. Basi kafika kiza, nikamwambia twende nipeleke. Nikachukua vile vitu nikavifunga ndani ya, nilichukua nini? Nilichukua gazeti kubwa nikafunga vile vitu. Fresh ile gazeti. Kaa nimeshika. Nakwenda zetu. Vipi? Moja. Moloeni molo man. Utini man, teti man. Tunakwenda zetu. Yule Bunju akaniambia hapo ndo anapokaa Somali. Kweli kuangalia hivi nakuta kuna nyumba nzima ile na kuna wanawake pia vile vile wakisoma.
Wakisomali.
Maana kuta zao kule si ndogo ndogo.
Fupi eh.
Vikuta vyao fupi, ukiwa nje hivi watembea unaona ndani, unaona pale ndani pale unaona nguo zile na naona hapa pia wako wanawake wa Kisomali. Nyumba ile imejiziwa. Basi nikachukua ile nini nikatumbukiza mle ndani.
Mfuko mle ndani. Twenzetu, twenzetu. Au tunaondoka. Sasa tunarudi wapi? Tunarudi sasa tuje pande treni pale pale palipotokea ile tukio lile.
Mm.
Tumepita kwa njia nyingine, tunarudi zetu. Tunakuja pale kwenye ile tukio pale, tunakuta polisi hivi imejazana yale maeneo. Yaani kumbe sio sisi tu. Yaani pale pale siku ile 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 siku ile pashakabwa watu kama mara tatu.
Mm. Kwa siku moja.
Kwa siku moja hiyo.
Mm.
Mpaka na bunduki zimelia.
Mm.
Si ndo tujafanya tukio letu sisi na sisi.
Mm.
Tukuta polisi wako hivi. Au tupita. Polisi sasa tuna rasta sisi. Oh, rasta man. Mutini man. Tuyamba tauni man. Moja moja bafu wetu. Moja. Turudi zetu. Bunju ule bunduki yake kaiweka ndani. Kaipidisha chimbo yake huko. Twarudi zetu gugule. Rudi zetu mpaka guguletu.
Ule.
Bunju anaambiaje ndugu yangu?
Mm.
Mradi tumefika huku bwana, sasa hivi kule Filipi leo mimi sitoenda tena kule. Nitakwenda kesho kutwa labda. Nikamwambia utaenda kesho kutwa eh. Tuanze tukachukue msosi, vitu tuje tupike tule tupumzike.
Mm.
Wewe nenda dukani bwana, nenda wewe dukani. Mimi hapa nawahi kwa pusha. Nenda chukua kete sio.
Mm.
Maanake mida yote nilikuwa na rosto ile mbaya.
Mm.
Yaani zile kete nilizovuta ilikuwa sizisikii chochote.
Mm.
Anantia alfu yangu na yazuia alfu.
Alfu yake
Simu hiyo mimi nimemwachia simu.
nimemwachia.
Lakini kuna pete ile ya dhahabu ile kumbuka.
Mm.
Ile pete mimi nimeizuia mimi. Katika ile kupekua pekua nini ile pete nikaizuia mimi, nikaivaa kidoleni nikaiona. Na mimi nimemwachia simu na ile pete ninayo mimi.
Mm.
Nikaenda zangu dukani kanunua vitu vya kupika pika, amwe tupike wenyewe ugali. Sio kila siku tule mikate, namwambia, anambia haya. Kenda nikanunua impala ile ugali ule, nikanunua na boksi la samaki, saladini yule, vitunguu nini, nikaja wanatoa msosi pale geto.
Mm.
Toa msosi. Mara kaingia yule Ngulego yule.
Ngulego kikono le.
Kikono.
Mm.
Hey, bongo man. Hey, boma. Hey, we are Steve Pap man. Naambia hapa tunatoa ucha ugali. Hii Steve Pap lo man. Naambia haya utakaa tule hapa. Basi mara yule Bunju kaja na unga. Haya weka ugali tule ugali hapa. Tumeweka ugali wetu ule tunakula. Sasa mkosa yeye hawezi kula na mkono. Eti ugali wao anakula na nini? Na kijiko. Sasa anakoma na sisi sasa vile tunavyokata ugali tunaweka kile kitundu cha kuchotea mchuzi kile. Cham cham.
Mm. Cha
Basi anatuangalia, hey boma, bongomani nina makleva sasa. Tukakata ugali yeye sasa abaki anatushangaa akishika ule ugali. Naambia we nini wewe mbona unakuwa mjinga mjinga, hebu kuchangamka hapo na wewe ushike. Basi atetemeka ile kukata ugali. Bafu wetu nina man. Makleva man mabongomani. Naye ajaribu sasa naye weke kitobo kile ajikuta hawezi sasa achovya humu mote kaja mchuzi.
ukiweka kitobo kile.
Tubaki twacheka tuambia Ngulego wewe na ukleva man uyazi kuenza zo itonge kanjani man. Ambia man bongomani nina makleva matupu. Basi akitupia sisi tunacheka ile mbaya yani hawezi kutengeneza kile kitobo. Basi akasema mimi kila siku nitakuja kuwa nile na nyinyi ugali ili niweze kama nyinyi mnavyofinyanga ugali mkate ya kitobo mkachota mchuzi.
Kutengeneza kile kitobo. Mchuzi unaingiana na kitobo ile.
Ndani ya kitobo kile. Anambia basi wewe kila siku njoo hapa. Basi tukala ugali pale furaha vizuri tu, au sio Babu Sefu bwana. Yule mjomba pale yule Ngulego tukatengeneza unga tukavuta, na yeye akaenda akanunua pombe kule. Akawa kakaa pale anakunywa pombe.
Nakunywa.
Kanywa pombe, kanywa pombe. Unajua unapokuwa mteja unga Babu Sefu una tabia hautaki ulevi mwingine wowote.
Mm.
Yaani unga ukikukolea. Babu Sefu, mkeo mwenyewe unamkimbia.
Mm.
Hata awe mzuri kama nini, wewe humtaki kabisa.
Ndio bwana.
Unga ulivyo Babu Sefu.
Mtaka unga tu.
Yaani wewe wataka unga tu unakuwa kama msukure sijui kama nyoka. Yaani wewe wataka unga tu hutaki chengine chochote. Hutaki kukiona.
Mke weza mwacha.
Huna hata habari naye Babu Sefu. Utaingia we kala nini basi wewe huna habari naye ya mapenzi wala nini. Watu kibao wameacha wake zao kwa unga Babu Sefu. Familia wanaikimbia. Basi bwana, yule mjomba pale akaenda akachukua bia akawa anakunywa pale. Tunakunywa, tunakunywa, au sio bwana?
Mm.
Ah, si ndio yule mjomba anaanza kulia pale, yule Ngulego yule.
Eh. Baada ya kunywa pombe.
Kisha kunywa pombe anaanza kulia pale. Nimekaa mimi na yule Bunju, namuuliza Bunju, vipi huyu, mbona analia huyu?
Mnamwangalia vipi?
Si wenyewe tunajishtukia na yule jamaa, maanake yule jamaa anapotembea yeye anatembea na mabunduki tu kila time.
Anasema kisije kaanza kikanuka bure hapa.
Hapa inakuwaje huyu analia? Tukamuuliza Ngulego, otini man, ndoni. Ndoni waja ndoni man. Hey, kwetu man. Wayansokolisa man, wansokolisa man. Namuuliza nini? Wazamtubula chomi yangu man. Wapi? NY 17.
Kwamba anasema?
Anasema hao wamempiga risasi rafiki yake kipenzi.
Eh.
Wazamtubula ichomi yangu man. Ubani lo ubani man, uboi man.
Mm.
Uboi wazamtubula, wamtubule man kanjani man. Alia. Tumekaa tu cocktail, namwambia Bunju naye sasa nini tena? Da, alia yule kichaa. Mara hapo hapo katoa bunduki rafiki yangu.
Eh?
Kapiga risasi tatu juu. Be be be. Iwa Said mina. Mimi mina East Coast, iwa Said tuzatubulana. Yaani mimi ni East Coast lakini wewe Said tutabuana.
Tutauana
Ndio. Nini Ngulego man, teta ka, teta man. Ai ai bo man. Ai analia mara katoka sasa mama yake ndani kule. Ngulego chini man, indoni hapa. Man spams man, weka babantu man, i bullet man on the air, indoni man. Hamba hapa, hamba hamba man, ekaya yangu man. Anamwambia ondoka nyumbani kwangu hapa Ondoka nyumbani kwangu.
kwangu.
Ngulego anamwambia mama onchaisa mimi na ikaya yako, ambia indoni man. Hamba hapa sekaya man.
Mm.
Ngulego anambia Ngulego tini man. Hey, bongo man. Hey, kama nisele bia yangu ndiye hamba man hapa. Kachukua bia nyingine pale akawa anakunywa pale.
Mm.
Kanywa bia, kanywa ile bia. Ndo ambia nini? Ambia mimi ndiye hamba ngapa man. Ambia tuzabonana ngomso man. Moja man bafu wetu tuzango bonana ngomso man. Ainuka pale atoka.
Mm.
Si tumekaa ndani pale. Naambia Bunju, unaona maisha haya mabaya tunajitakia maisha haya. Yaani watu kama hao usishangae siku tu tumekaa na kupiga risasi unakufa. Haya maisha mabaya tunajichagulia maisha haya. Maisha haya tunajichagulia sisi wenyewe maisha mabaya haya. Yule Bunju pale ananiambia sasa inakuwa itakuwaje? Naambia itakuwaje ndo vipi? Tuko nyumbani inatokea kama hivi.
Sauti ongeza kidogo wale wapata kusikia.
Hiyo ilikuwa Jumatatu sasa Babu Sefu, au sio bwana?
Mm. Mm.
Mimi sasa naisubiria ile Ijumaa ile ili nimkimbie huyu Bunju nisiwepo pale gugu letu pale mtaani pale.
Mm. Mm. Mm.
Jumanne ikaja, ikapita Jumanne ile. Jumanne tumeamkia Jumanne, sasa ile ilikuwa Jumatatu jioni.
Mm.
Jumanne ile imekuja da na vijisenti. Nikasubiri bwana, vipi Bunju? Mimi bwana ngoja nikachukue unga kwanza, manake ukiwa mteja Babu Sefu ile asubuhi ukiamka hakuna kitu chochote cha kwanza utakachokifanya wewe zaidi ya kuvuta kwanza.
Mm. Mm.
Utakapovuta ndo wakaa umetulia.
Mm.
Kumbuka Babu Sefu nilikuwa nakwambia, yani mimi ikifika asubuhi ile kama sijavuta, yani nitatapika nyongo kinoma noma.
Mm.
Yani tayari inakuwa uchizi kwenye kichwa.
Mm.
Sasa ile kutokana Na vile visenti tunavyo navyo sio Babu Sefu, sasa inakuwa zile mbio sio nyingi. Ile mihangaiko inakuwa somi.
Sio mingi.
Yani inakuwa tayari umeshajibalance, yani kwamba hapa ni jibalance hizi siku zende ili basi. Ile Jumanne nimetulia mpaka jioni. Jioni ile kafanya mambo yetu pale, kavuta na yule Bunju, vipi wewe? Mi bwana kule Filipi vipi? Anambia mi Filipi kule mi sitoenda bwana. Yule Msomali yule mi ananijua. Sasa sije nkenda hizi siku za karibuni akaja akanikumbuka.
Nakumbuka.
Masomali wenyewe magaidi, si wanaambia Alshababi hao. Usione hivyo wanaweza kukupiga mavisu wakakuua. Naambia da bwana. Naambia inakuwaje? Anaambia poa. Ile Jumanne ile akalala pale pale. Tukalala pale. Kaamkia siku ya Jumatano. Nasema hii Jumatano ipite, kesho Alhamisi jioni mimi naenda zangu kule. Niko nyumbani tukumbuka Babu Sefu, mtaani tu. Sitoki kwenda sehemu nyingine yote, niko kitaani tu pale. Da, inakuwaje? Alhamisi kaingia ile. Alhamisi kuingia, naambia Bunju, bwana mimi kuna sehemu leo nitakwenda jioni. Ah, utakwenda jioni leo? Sasa ukienda jioni itakuwa vipi? Naambia nikienda jioni nitakuja Ijumaa, nitarudi Ijumaa.
Tarudi.
Ah, poa bwana, lakini mimi niko hapa hapa ghetto bwana. Niko hapa hapa ghetto.
Geto.
Nikamwambia poa. Kuna mjomba mmoja aliongea katika simu ule, alikuwa anatuambia siku ile katika simu, akatuambia yeye ni Tupac yuko Jozi, yuko wapi?
Yuko Uingereza. Sio Tupac.
Tupac. Kuna huyu Jimmy alikuwa Uingereza, alafu kuna Tupac alikuwa kinyozi, mtu wa kunyoa nyoa.
Yeah.
Unakumbuka ile nini ile? Yule Tupac yule alikuwa kuna sehemu ana saluni yake. Ndio mtu anapenda sana kumfuata sisi, anakwenda anatunyoa, ana saluni yake ilikuwa karibu na guu letu polisi.
Kunyoa.
Basi ile siku iliyofuata mimi nikaenda kule. Mimi Rastamani sinyoi. Wananyoa nyoa nini ndevu tu, lakini ilikuwa ni rasta, sinyoi nywele. Naona Babu Sefu bwana, nikaenda kwa yule ndugu yangu Tupac. Bwana Tupac, mimi nakwambia wewe, mimi kuna sehemu naenda Filipi, au sio bwana? Kuna mashamba, kuna mjomba mmoja kule anaitwa Jalal Fire Food, mtu wa kupika pika vyakula. Mimi kule ndo ninapokwe nahamisha makazi.
Napokwenda
Sasa kwa hiyo unapokaa ndugu yangu, kaa ujue ndugu yako niko huko.
niko huko.
Mimi Ubunju sitaki ajue. Ndio mama kuja kukuambia we. Ah, poa. Mani Kadjole poa bwana. Nikamwambia poa ndugu yangu. Basi ilipofika jioni mimi nikaenda pale ghetto nikachukua nguo zangu kadhaa nikatia kwenye rasketi. Sitaki pia wajue kwamba nimechukua nguo nyingi mle ndani. Nimechukua nguo kadhaa. Tunajua mkiwa ghetto, huyu akinunua jinzi mbili na wewe umenunua jinzi mbili, sana kwa mwavaliana tu. Mradi ziwe safi, huyu akija anavaa yule ndo vile.
Hivyo.
Basi mimi nikachukua jinzi zangu kadhaa mbili kweli. Huyo nikaenda zangu Filipi ile siku ya Alhamisi ile. Kwenda kule yule jamaa namkuta, nikamkuta yule Mr. Jalal kwake. Ni ile nyumba yake iko barabarani, alafu yeye ananuaga kondoo. Ananua kondoo wale kutoka shamba. Anakuja anawamwaga pale kwake. Kwa sababu huku nyuma yake yeye kapata bonge moja la eneo. Nadhani ile nyumba ilikuwa ni nyumba ya wazungu, alafu yeye akauziwa. Ana bonge moja la eneo. Sasa nilipofika pale ndo ananiambia bwana, sasa hapa kila siku kazi yako wewe itakuwa unawafungulia hawa kondoo wanakula, au sio bwana? Alafu jioni unawashunga wanarudi zao ndani, unafunga.
Ndani
Kaambia sawa. Na ukiwafungulia inabidi uwe unakaa kule kule kuangalia.
kuangalia.
Uangalie yani, manake unapokuwepo mtu tofauti na ikiwa hakuna mtu.
Mtu
Alafu mimi napenda na kwenda zangu mjini nini, au sio bwana? Inakuwa nyumba iko tu Yani wakitoka yeye, akitoka asubuhi anatoka yeye na mkewe na watoto wake, anakwenda.